Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wachimbaji wa madini ya Ruby katika kata na kijiji cha Mundarara, wilaya ya Longido mkoani Arusha, wameiomba serikali kuingilia kati kutatua migogoro ya mitobozano baina ya mgodi na mgodi, jambo linalopelekea wachimbaji hao kutokufanya kazi kwa ufanisi na kuishia kwenye mivutano inayopelekea wao, jamii na serikali kupoteza mapato. Ombi hilo limetolewa na wamiliki wa migodi hiyo wakati wa ziara ya kikazi ya mwenyekiti wa Tume ya Madini Bi Janeth Lekashingo.
Ndugu mgeni rasmi, kumekuwepo na migogoro na ya miingiliano kwenye mipaka haswa chini ya ardhi, underground, baina ya makampuni tofauti ya uchimbaji inayosababisha hasara kwa wachimbaji. Tunaishukuru sana Wizara ya Madini na Tume ya Madini kwa jitihada zake za kushughulikia migogoro hii. Ofisi ya RMO mkoa wa Arusha iko bega na bega kwa sisi kushughulikia migogoro hii na inatatuliwa kwa wakati.
Wachimbaji wa madini kutotaka kuwasilisha ramani za migodi yao kwa wakati ili kuonesha mipaka sahihi na kuepukana na migogoro ya mara kwa mara, jambo ambalo sisi tunafanya kila mwezi. Changamoto nyingine, ofisi ya madini RMO Arusha imekuwa ikichelewesha kutoa maamuzi haraka mara mitobozano inapotokea na kupelekea ukosefu wa mapato na kusababisha utoroshaji wa madini kupitia mitobozano. Ofisi ya madini Arusha RMO imekuwa ikichelewesha kutoa maamuzi haraka mara mitobozano inapotokea na kupelekea ukosefu wa mapato na kusababisha utoroshaji wa madini kupitia mitobozano.
Akijibu hoja hiyo, afisa madini mkazi Arusha, Mhandisi Betha Luzabiko, amesema ofisi yake haina nia ya kumpendelea mwekezaji yeyote kama anavyofafanua.
Wanasema kwamba wenzetu Mererani wana sheria, lakini na sisi labda tukubaliane kitu kimoja. Siku ambapo tunataka tuje tutoe migogoro, tukubaliane kumleta surveyor huyu mmoja. Haya masuala ni ya kwetu, tunachimba wenyewe kila siku, na kama ofisi ya afisa madini haina nia ya kumpendelea mtu kabisa kabisa, hiyo ni very true, sipendelei mtu na napenda kwa haki. Kwa hiyo nilipokuta ule utaratibu wa kusema kwamba mtu alete ramani yake, nikawa na mimi nikaelewa kidogo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Tume ya Madini Janeth Lekashingo amemtaka afisa madini mkazi wa Arusha Betha Luzabiko kuhakikisha anamaliza mgogoro huo mara ifikapo mwisho wa mwezi Januari 2025.
Mimi na kuagiza RMO. Ukisema mtu mmoja alete surveyor wake na mwingine alete surveyor wake, alafu ndio tuje tukapime chini, wakati mwingine inakuwa ni ngumu. Tunaongeza ugomvi bila sababu. Ukisema mimi niletee ramani na huyu niletee ramani, alafu mtu unamwambia kuletea ramani haleti kwa wakati. Ni muhimu tukafuata sheria, kanuni na taratibu ili tuweze kusolve matatizo kwa haraka. Siku za mbele kama kulivyo Mererani kuna nini wanachokifanya, tunahitaji tuwe na kanuni zitakazokuwa zinatumika na taratibu za kumaliza mitobozano. Na hizi kanuni ziwe shirikishi. Wachimbaji washirikishwe, wataalamu washirikishwe, na mifano ya sehemu nyingine zilizofanyika, yani best practice, zishirikishwe. Na hizi kanuni zikamilike kufikia tarehe 31 Januari. Nadhani ni muda unatosha na wa haraka ili zifanye kazi. Tusiendelee kuishi kwenye sintofahamu.
Mohab TV, Mundarara, Longido, Arusha.